Tuna mechi ngumu mno, sitegemei Yanga kwenda kushinda.
Hata Mtibwa kaka?
Sitegemei Yanga kwenda kushinda. Na 10,000 nataka nikupe. Hivyo Mtibwa lini kacheza ligi mara mwisho? Unakumbuka tarehe ngapi?
Mtibwa
Huwezi kukumbuka, maana Mtibwa Lini?
alicheza na Azam. Alicheza na Azam.
Azam mechi iliyopita hajacheza na Mtibwa.
Sio hii.
Lini? Mara mwisho kama alicheza na Azam, kabla Azam hajacheza na Yanga.
Messi kama sio Mbeya.
Huwezi ukapata jibu. Kwa hiyo maana Mtibwa yupo anamsubiria Yanga.
Kwa hiyo Yanga
hata TRA alikuwa yeye yani mechi na Simba imeenda kuahirishwa basi kuna sababu. Ila amsubirie Yanga. Haje kuleta ushindani kwa Yanga. Sio hata Mtibwa ana wiki mbili hajacheza mechi ya ligi. Yupo anamsubiria Yanga. Yaani anafanya mazoezi anamsubiria Yanga. Sio hiyo ndio mipango inayopangwa. Yaani hapa ndo mashabiki wa Yanga waende kuelewa. Nimemwambia kama kuna shabiki hata hapa ana tarehe ya Mtibwa aliocheza mechi, nampa 10,000.
Alicheza na Prison. Umesikia?
Tarehe ngapi?
Lakini kitambo sasa.
Kwa hiyo maana anamsubiria Yanga. Yanga alioenda kudabo mechi. Nikwambie, Yanga katoka Arusha jana. Ndege ya kutoka Arusha moja kwa moja kwenda Dar es Salaam hakuna. Yanga katoka Arusha kaenda kutua Zanzibar. Zanzibar kaja kutua Dar es Salaam. Dar es Salaam kaenda Dodoma. Wameona wamefanya mazoezi hapo?
Washafika lakini Dodoma.
Hakuna mazoezi kwa siku ya jana. Leo Leo unafanyaje mazoezi magumu kesho mechi?
watafanya mazoezi leo.
Kwa sababu leo anaenda kupei, huwezi kufanya mazoezi magumu kesho mechi. Unategemea kwenda kushinda? Mimi nakuzungumzia mpira, sizungumzii ushabiki. Unaona timu inaenda kushinda? Yanga ina majeruhi 9 mpaka jana. Maana jana Yanga inaondoka hapa Prince Dube kaachwa Dar es Salaam.
Dube hajaondoka na timu.
Sio. Kwa nini Yanga anapata majeruhi? Kwa sababu wanacheza mechi ambayo hawapati muda wa kupumzika, na huu ni mfumo maalum umewekwa mwaka huu. Yaani kuna operation Yanga apokonywa ubingwa. Ila sasa Yanga apokonywa ubingwa kwa sababu hizi zote mechi zinapangwa hivi mradi afungwe Yanga, lakini bado hawajapata timu ya kuifunga Yanga. Na mimi labda nikuambie, mechi na Mtibwa basi sisi tumefungwa sare, lakini kwa ligi tena nawaambia mashabiki wa Yanga wasiwe na shida yote kwa ligi ya Tanzania. Labda mtu aende kufunikiwa penalti, sio penalti, tutakufa. Lakini kama tunaweka baki hakuna wa kutufunga, hata tuchoke vipi, wa kutufunga hakuna nchi hii.
Pamoja na majeruhi yenu
na majeruhi yote.
Baki tu baki zote.
Prince Dube katoka dakika 15 kaumia. Sisi tumecheza bila striker.
Mbona wao nao wanacheza bila striker?
Nani anacheza bila striker?
Sio Simba.
Kuna majeruhi nani Simba? Ukitoa Nangu wao si wanataka wenyewe. Ukitoa Nangu nani je majeruhi?
Ambao anaanzaga kikosi cha Simba.
Majeruhi nani?
Si Pin Kamara pia.
Kamara msimu kacheza.
Wamemkosa sana.
Wewe una mapenzi bwana wewe. Kamara kapotea muda mrefu. Hata kwenye ligi hayupo karibuni mechi 20. Wewe kuja kuambia Kamara.
Ndo kitu ambacho pia umesikia
wale mchezaji wa Simba Kamara.
Mchezaji wa
Simba amemkata Kamara, kaangalie bwana wewe upo wapi kasajiliwa kipa?
Ndio kitu ambacho Sikiliza sasa na
unamtaja Kamara baada hajasajiliwa. Ndio maana nakwambia Santana wewe una mapenzi, una mahaba. Unamtaja Kamara maana kuna usajili wa Simba hayumo. Ukitoa Nangu nitajie Simba nani majeruhi?
Yaani ile goli la jana ndo limefufua haya yote kwa Kamara. Ile goli alilopiga jamaa.
Kwa hiyo Kamara kasajiliwa upya jana.
Yaani limeibua kwamba huenda Kamara angekuwepo ile goli isingeingia.
Kamara au huenda. Sasa hilo
sasa wewe unavyosema mimi na mapenzi, mimi sizungumzii mapenzi.
Ila she wangu.
Mimi nazungumzia mpira.
Lile goli kama Djigui Diarra afungwi ile.
Si ndio maana nikakwambia kuna kitu amekikosa.
Diarra, sisi wana Yanga tukae dua na sala kumwombea Djigui Diarra. Djigui Diarra kuja kwa Yanga ni bahati ambayo huwezi kwenda kukutana nayo tena mchezaji kama Djigui Diarra.
Kwa hiyo muongezee mkataba.
Kwani ana mkataba?
Mkataba wake unaisha na Soro za chini chini.
Lini unaisha?
Kaka, za chini chini msimu ujao.
Wewe hujui Yanga bwana, acheni mayaba yenu. Djigui Diarra msimu uliopita alisaini miaka 3.
Hajasaini mitatu.
Una hela kidogo? Una hela kidogo? Wewe Simba utaijuaje Yanga?
Mimi hata sio Simba. Ila wewe kwa sababu huwa nakupa nondo zangu.
Mimi nakugea Djigui Diarra alikuwa na miaka 3, msimu ukiisha anabaki na miwili.
Mimi nikikupaga nondo zangu na Soro.
Huu ukiisha na milavu pili. Pili kuna kitu kimoja. Kama tajiri wa mpira Tanzania, kama tajiri wa mpira Tanzania ataamua Djigui Diarra aondoke, ataondoka. Kama tajiri wa mpira Tanzania Ataamua Diarra aondoke, atabaki.
Kuna tajiri wa mpira Tanzania kaka?
Sasa ukiondoa GSM kuna tajiri gani wa mpira Tanzania?
Ah, si ndo nayasikia.
Ukimtoa GSM kuna tajiri gani wa mpira Tanzania?
Kwa Bakhresa yule sio.
Nani?
Bakhresa.
Bakhresa? Tajiri wa mpira? Bakhresa ulimuona siku moja kwenye mpira?
Kaka, si ndo timu inayoongoza kwa gari zuri?
Barcelona ndio nani? Umemwona kwenye mpira?
Si ndo timu inayoongoza kwa kila kitu?
Kwa nini?
Ina uwanja, ina gari zuri.
Ina nini? Gari? Sasa kwani ukiwa na gari mzuri wewe tajiri?
Si ndo tajiri Nasoro unaanza hapo. Una kiwanja, una gari zuri, una wachezaji, una kocha mzuri.
Wangu.
Sasa hebu ngoja niulize. Wewe unasemaga na mapenzi na haya, mahaba yangu unasema na mapenzi si na klabu si na nini. Tunazungumzia kwenye soka sasa.
Unasimama kwenye soka.
Ili uwe timu bora, ndo nakuuliza swali langu.
Timu bora, timu tajiri.
Ili uwe timu tajiri pia na tajiri, na tajiri.
Ukitaka kutaka iwe timu bora Tanzania, Tanzania ni timu bora ni Yanga Afrika.
Sawa, timu tajiri.
Timu tajiri.
Unatakiwa umiliki nini?
Timu tajiri. Kwanza umiliki wachezaji wa bei ya ghali.
Sawa. Wapo pia Azam pale. Yuko Faisali.
Nani?
Ndo mchezaji anayelipwa ligi ya hapa Tanzania kwa pesa ndefu. Kama unabisha twende.
Analipwa bei gani?
Kama unabisha tunaenda.
Basi analipwa bei gani?
Faisali analipwa kama milioni sijui ngapi kwa mwezi.
Ah, hujui maana yake unasema mchezaji wa kwanza analipwa hela nyingi Tanzania, alafu bei yake hujui.
Mimi huwa sipendi kutaja kitu ambacho ila mimi ninaamini.
Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Yanga anachukua milioni 55 au nitajie nani mwingine anachukua hela hiyo ni ligi.
Nimesahau tu. Anaongoza ni Faisali.
Faisali anaongoza wachezaji wa ndani. Mtu wa kwanza alikuwa anachukua hela nyingi nchi hii. Amada. Kipa wa Azam Amada. Kaangalie hizi, mimi sikurupuki. Mimi sio wachambuzi wako wala kupewa pewa hela ndo anaenda kuchambua ovyo. Mtu wa kwanza alikuwa Ali Amada.
Tunarudi.
Ali Amada Azam amemwaga akampeleka kwa mkopo mpaka leo kwa sababu yupo KMC kwa mkopo, lakini bado anachukua milioni 55 za Azam. Maana Azam wanashindwa kuvunja mkataba. Wa pili Pacome Zouzoua ndo kafungana naye Ali Amada. Ana milioni 55, Faisali ana milioni 50. Unasemaje anakuwa mtu wa kwanza?
Kwa hiyo anaongoza pia yuko Azam. Si kipa.
Amada yupo Azam.
Si kipa bado. Si bado.
Yupo KMC.
Lakini ngoma inasoma Azam.
Kafungana na nani?
Lakini ngoma inasoma Azam.
Kafungana na nani?
Na Pacome. Lakini ngoma inasoma Azam.
Zouzoua.
Tunarudi tena. Umezungumzia wachezaji ghali. Twende kingine.
Sawa.
Usafiri. Nakupa vitu hivyo.
Usafiri.
Usafiri. Kiwanja.
Usafiri maana si timu zinavyosafiri.
Usafiri
Maana utajiri hata timu zinavyosafiri unaangalia timu gani inasafiri. Hebu niangalie timu za Tanzania zote zinacheza ligi kuu. Timu gani inasafiri sana na ndege kwenda mikoani zaidi ya Yanga?
Azamu anasafiri kaka.
Na basi.
Azamu ametoka hapa
jana akacheza mechi wapi mkoani kwa kaenda na basi?
Ameenda na ndege. Ameenda na ndege.
Umeona basi lao lilo ameenda na basi.
Sasa Nasoro yule kaenda na ndege Nasoro. Nasoro yule kaenda na ndege.
Sasa msikize mwingine mwandazimu anaambiaje basi unaweka mafuta. Kwa hiyo weka mafuta kwenye basi alafu safirisha wachezaji wote kwenye ndege gharama.
Tunarudi kwenye uwanja.
Watu wengine wandazimu wasisikilize.
Sawa, tunarudi kwenye uwanja pia. Kwa hiyo hapo tunakiri kwamba Azam ndio bora. Kubaliana na hicho kwanza.
Mimi sikubaliani.
Basi maana mimi nikiongea utasema na mapenzi, lakini dhahiri kwamba hata watu wanaotutazama kuna kitu wameona kabisa kwamba
Sasa kwa hiyo unanitaja Azam, Simba mbona umweki?
Mimi nikitaja Simba utasema na mapenzi.
Simba huwezi ukataja Simba na nini?
Nikisema
Simba na nini? Mchezaji ghali Simba Chama analipwa milioni 30.
Siwezi kukataa.
Sasa unataja Simba uwezi Tukimtaja GSM na Bakhresa.
Nikisema Singida pia utaniambia na mahaba.
Tukimtaja GSM na Bakhresa.
Ni ardhi na mbingu kaka.
Usimlete mtu ukamshirikisha mule aje mtu anashika miliki hela za ulisi.
Ndio maana nikakwambia kwanza GSM na Bakhresa ni ardhi na mbingu.
Kwa nini?
Yuko juu Bakhresa.
Juu ya nini?
Juu ya pesa, juu ya
Hela za GSM unazijua? Mimi nakuuliza swali, unaguna kaa Bakhresa na nani wewe kwa sababu unaangalia mtu kwa vile sijui ana nini sio ana nini. Hela za GSM unazijua?
Kwa hiyo uwekezaji wa GSM na nani?
Kuna mtu mwingine ana hela hawezi kujitangaza, she wangu. Kuna mtu mwingine ana hela hana sifa. Ndio GSM unamuona. GSM ana hela sifa hana. Wewe unaona mtu kashika hela za babake kila mara kwenye mtandao. Yaani hiyo ndo kashika hela ya ulisi.
Upande wa pili huo.
Maana bila kuwataja upande wa pili ujisikie raha Nasoro. Maana tayari ushamgusia tajiri ki.
Wewe si unasema tunataja ndio tajiri peke yake Tanzania akiongea akitumia hela analalamika.
Anaenda kujipiga picha.
Yaani akitoa hela Simba anaenda kujipiga picha nimetoa hela. Wewe uliwahi kumuona siku moja GSM kajipiga picha nimetoa hela?
Ah, GSM
Au ulimuona siku moja kwenye mtandao? Au ulimsikia siku moja GSM kakwambia tokea anza kutumia Yanga akapata shoti?
Ah, sijawahi kusikia.
Sasa engineer tajiri. Msikilize akasema engineer sawa na akili timamu. Engineer mwenyekiti wa Yanga Afrika. Mimi hapa namzungumzia tajiri.
Hali huyo.
Sasa huyo akitaka tumuongelee engineer, mimi tutamuongelea engineer na Mangungu. Kwa sababu unajua kila mtu na mtu wake. Si ushaelewa? Ukimtaja engineer maana umemtaja Mangungu. Si ushaelewa? Haya, Mangungu na engineer si mbingu na ardhi.
Hapo tofauti kweli.
Wewe uliwahi kumuona engineer karudia nguo? Hii nimekugea umweki. Maana ukimtaja engineer unamtaja nani na Mangungu? Uliwahi kumuona engineer karudia nguo? Ukiona njoo na kugea 100,000.
Una komenti gani ya mwisho Nasoro?
Komenti ya mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, tusifate mkumbo, baki kwenye timu yako. Pili, kuna kitu kimoja. Kama unaona wewe timu yetu haifai kupata sare, wewe hutaki, basi tusubiri, kwa sababu sisi tunapitia wakati mgumu. Sisi tunapambana na watu hapo nje ya ligi. Ukija kutuletea kelele na wewe shabiki wa Yanga unatuchanganya, tunaweza tukakupiga gumi la kolomelo ukaona watu wana hasira.
Ukamtia hata kabali kabisa.
Ndio maana tunawaambiana ukweli. Sisi tunapambana na watu wa nje. Kama na wewe mtu wa ndani unakuja kutuletea kelele, tunaweza tukakupiga gumi la kolomelo. Si hatuogopi kwenda jela. Tunawaambia tunataka tukutane Dodoma Kama shabiki kweli wa Yanga Afrika, kipindi hichi ndio cha kwenda kusupport timu.
kesho hii.
Tunahitaji mashabiki kuliko kitu chochote mechi ya Dodoma. Tunahitaji mashabiki kuliko kitu chochote mechi ya Dodoma.
Lakini sisikii kama unaenda wewe.
Nani? Inshallah Mungu akinibariki Nitakwenda Idi na Yanga, bora Yanga kuliko Idi.
Idi unailia huko huko.
Idi na Yanga, bora Idi. Yaani bora Yanga kuliko Idi. Idi ni starehe. Idi ni nini?
Ni starehe.
Ni starehe. Yaani ule mpunga ulale. Yanga Afrika inakugea starehe ya kila siku. Maana Idi tumefunga Ramadhani tayari. Yaani Mwenyezi Mungu anahitaji kufunga Ramadhani. Si ushaelewa?
Ushatimiza.
Na ukishatimiza kufunga Ramadhani unaruhusiwa kuendelea na mambo mengine.
Kula sikukuu sio lazima.
Kwani unavyoenda nani Dodoma ukifika si unakula sikukuu?